Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson ametoa msaada wa shilingi milioni 2.5 shule ya sekondari ya Ivumwe inayomilikiwa na Jumuiya ya Wazazi wa Chama cha Mapinduzi CCM iliyoko kata ya Mwakibete jijini Mbeya kwa ajili ya ukarabati miundombinu ya madarasa, mabweni na vyoo. Msaada huo umetokana na ahadi iliyotolewa kwa niaba yake na mbunge wa Mbarali Pili Mohamed Mula ambaye naye amechangia shilingi milioni 10. Awali mkuu wa shule hiyo Emily Muhondwa amesoma taarifa ya shule ikionyesha mafanikio na changamoto zake.
Mheshimiwa Naibu Spika, tangu tumeanzisha masomo ya kidato cha 5 na 6, shule yetu inafanya vizuri sana katika matokeo ya mitihani ya kidato cha 6. Hapa napo naomba nionyeshe matokeo ya mitihani katika miaka mitano mfululizo. Mwaka 2015 tulikuwa na Division 1 47, Division 2 18, Division 3 3. Hatukuwa na Division 4 wala Division 0. Kwa hiyo kimkoa tulishika nafasi ya kwanza kati ya shule 25 na kitaifa tulishika nafasi ya 5 kati ya shule 265. Mwaka 2016 tulipata Division 1 28, Division 2 72, Division 3 15. Hatukuwa na Division 4 wala 0.
Na mimi niungane na viongozi waliopita kuwapongeza sana sana shule ya sekondari Ivumwe, hasa kidato cha 5 na cha 6, kwa sababu naamini nyinyi mtaleta matokeo ya kutisha zaidi ya haya. Kwa hiyo niwapongeze sana sana watoto wetu kwa kusoma vizuri, kwa bidii, kwa kufuatilia maagizo ya walimu. Wakati nikiwapongeza watoto, pia niwapongeze sana walimu kwa kazi nzuri mnayoifanya na watumishi wote, kwa sababu wote mnahitajika ili watoto waweze kufanya vizuri. Ninawapongeza sana sana walimu wa shule ya sekondari Ivumwe kwa sababu ni kwa ushirikiano wenu mnawafanya watoto wetu wafanye vizuri. Na mimi kwa niaba ya wazazi wote ninawashukuru sana kwa kuwalea watoto wetu vizuri na wanaweza kufaulu vizuri. Asanteni sana. Jamani, niwatakie kila laheri form 4 ambao mnaelekea kwenye mitihani na wanafunzi wote kwa ujumla. Naamini nijapo tena nitasikia hadithi nzuri kwa form 4 wa mwaka huu. Kwa sababu kama mlivyosikia, hii sio mara yangu ya kwanza kuja, lakini pia haitokuwa ya mwisho kuja. Nitakapokuja nitauliza hivi hivi, taarifa itasomwa hivi hivi. Na natamani nikute taarifa njema kwa watoto mnaosoma kidato cha kwanza mpaka cha 4. Lakini pamoja na hayo, zimesomwa changamoto hapa, lakini nianze kwa kumshukuru sana Mheshimiwa Harun Pir Mohamed ambaye ni mbunge wa Mbarali kwa mchango wake mkubwa aliotupa wa milioni 10 kwa ajili ya kukarabati shule yetu. Na mimi niseme pamoja na mkuu wa shule kuzifikisha hizo salamu ama kutuma salamu kwamba watu tukikutana naye tumwambie hili na lile, lakini katibu wa chama yuko hapa, naamini na yeye atawafikishia viongozi wa chama. Huyu ni mtu anayejitoa sana kwa kweli, anajitoa sana, na mimi nimshukuru kwamba hata sisi wana Ivumwe, wana Mwakibete ametukumbuka. Kwa hiyo tumshukuru sana Mheshimiwa Harun, na naamini kwamba kwa hayo madarasa ambayo tumepita, hiyo fedha tujapo tutakuta hayo madarasa yamebadilika, yako katika hali nzuri, si ndio mwenyekiti wa bodi? Lakini pamoja na hayo, wakati alipokuwa hapa, alipotoa hiyo ahadi ambayo amekwisha kuitimiza, na mimi alinitolea ahadi ama alinitolea salamu, na leo niko tayari kutimiza hiyo ahadi aliyokuwa ameitoa kwa niaba yangu. Nitaikabidhi muda si mrefu, lakini mwalimu amesoma hapa changamoto zilizopo, ameeleza kuhusu uchakavu wa madarasa ambayo nadhani fedha hii itakayopatikana itaweza sasa kufanya kazi hiyo ya ukarabati, kuanza ukarabati. Tuje tuone madarasa yako tofauti na hivi yalivyo baada ya kupokea fedha hizi.
Lakini changamoto nyingine iliyotajwa ni kuhusu maabara. Kwa hiyo labda mtaangalia utaratibu, mwanze na kipi, kama mtaanza na maabara au na madarasa katika kufanya ukarabati. Changamoto nyingine iliyotajwa ni ya kuhusu bweni la watoto wa kike. Niseme hata safari iliyopita nilielezwa kuhusu hii changamoto, na kuna watu walikuja hapa kwa sababu walihitaji kupata shule nyingi, naamini mwalimu mkuu utakumbuka. Baada ya kusema hayo, niseme sasa niko tayari kwa ajili ya kukabidhi fedha ambazo Mheshimiwa mbunge aliahidi kwa niaba yangu. Aliahidi shilingi milioni 2.5 na hizo ndizo tutakazokabidhi leo. Lakini nimeona madarasa, nimeona hali ya shule, changamoto zingine tutaendelea kuzifanyia kazi. Asanteni sana kwa kunisikiliza na ninawatakia masomo mema na kila la heri.
Karibu sana Ivumwe, na saa ulizozitoa kwa wanafunzi wamezisikia na tutazifanyia kazi. Kumpa raha Tulia ni kupata matokeo mazuri, si ndio wanafunzi? Kwa hiyo tunamwahidi Division 1. Wamesema wenyewe na ahadi nzuri wanayoitamka wenyewe. Naamini hiki walichokitamka ndicho kitakachofanyika. Na kwa niaba ya bodi ya shule tutazisimamia vyema hizi fedha zifanye kazi ambayo imekusudiwa. Usiwe na wasiwasi, ile ya kutumia tumia kwenye vikao haitakuwepo. Nisikuchoshe sana mgeni rasmi, najua una majukumu mengi. Niseme imetosha. Asante sana kwa leo, tukutakie safari njema unaporudi katika shughuli mbalimbali.